Makofi mengi tafadhali, wakati askofu wetu mkuu anaingia sasa kwa ajili ya kuzindua gari letu. Makofi tafadhali, ongeza makofi na vigelegele mengi kabisa. Amen, amen. Basi imetosha, imetosha, imetosha MC. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mkuu, kama tulivyokuwa tumekualika, sasa hili ndio tukio ambalo tunakwenda kumaliza na rasmi kabisa unakwenda sasa kuzindua, na nitaomba kwa wakati huu sasa yes, nitaomba shemasi wetu amkabidhi mkasi askofu wa kanda. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Alafu askofu wa kanda sasa yeye atamkabidhi baba askofu mkasi, na baada ya hapo sasa baba askofu ataenda moja kwa moja atazindua, kwa maana ya kuwa atakata utepe wakati tukiwa kushangilia kama ishara ya kufungua rasmi gari letu. Karibu askofu wetu wa kanda. Na kabla ya hapo, ninaomba nimlete mtu wa technical, Captain Alphonse, aweze kukuelezea tu kidogo ya kuwa ni aina gani ya gari, linatumia mafuta aina gani, lina usalama wake uko vipi na kila kitu, kwa dakika chache sana. Karibu Captain Alphonse.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimepewa kulielezea tu kwa ufupi ni aina gani ya gari. Gari yetu ni brand ya Toyota Land Cruiser, ni Prado 150 series ambayo ina injini ya 1GD ambayo ni injini ya kisasa na ni gari ya kisasa zaidi. Na pia niliweza kuikagua katika hali zote. Kwa mfano issue ya usalama, mambo ya brake system tulikagua na zenyewe ziko vizuri. Tulikagua tire zilikuwa vizuri, tukazi exchange maana ni mpya kuendana na upya wake. Na pia gari yetu pia imezingatia vigezo vyote kwenye upande wa usalama wa mtumiaji na wa watu wengine watumiaji wa barabara. It means ikiwa ina maana kwamba issue ya environmental conservation ina mfumo wa kisasa uliofungwa humu ndani unaitwa DPF ambaye ni diesel particulate filter kwa ajili ya environmental conservation. Kwa hiyo ni gari ya kisasa kabisa, na pia kiusalama ina security system ya kwake kabisa, sio ya kuweka aftermarket, imekuja naye kabisa, ni special. Unaweza ukaiweka hapa na mtu mwingine asiweze kuiwasha hiyo gari, kwani imezingatia hivyo vigezo vyote na technical zote, issue ya electrical na mechanical nimezikagua na ziko sahihi kabisa. Amina.
Kwa heshima na taadhima kabisa uchukue mkasi, alafu utakata, na ukishakata utafungua gari, watakuelekeza. Ukishafungua gari, kuna maputo mengi humu yatakuwa yakitoka yakiisha, yenye utawasha, na baada ya kuwasha gari, baba askofu, basi tutaomba uliweke wakfu, na ukishaliweka wakfu na utamkabidhi rasmi funguo mchungaji wetu. Na baada ya hapo, kama una neno unaweza ukatuombea na maombi mengine. Mungu akubariki sana. Karibu baba askofu. Makofi tafadhali, shangilie, shangilie Bwana kwa makofi wakati. Amen, amen, amen.
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Makofi mengi tafadhali. Amen. Makofi jamani, wakati askofu mkuu akiwa anafungua gari. Amefungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi. Naomba fungua mlango wa pili kule kwa ajili ya kutoa. Shemasi, naomba utusaidie kutoa maputo. Makofi tafadhali, tafadhali makofi. Yasipungue, yasipungue makofi. Shemasi mwingine atoe ile maputo kule. Wakati maputo yanaendelea kutolewa, tunaendelea kumshangilia Bwana kwa makofi tafadhali sana. Makofi hayajatosha, makofi mengi sana na vigelegele. Kina mama sijasikia vigelegele ya kutosha kwa ajili ya utukufu wa Mungu mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen.
Ya kulizindua rasmi. Jamani, askofu mkuu anaingia kuwasha gari letu. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Amina, gari limewaka. Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi tafadhali kwa vigelegele. Oh, umesikia? Umesikia injini hiyo? Bado yenyewe kabisa. Makofi tafadhali. Amen.
Haleluya! Tumalizindua. Okay.
Amen, amen. Basi Baba Askofu, nakukaribisha sasa uweze kuliombea, kuliweka wakfu.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Mungu mtenda maajabu, miujiza, Mungu wa baraka zote, umeketi ndani ya gari hili mfalme, ambalo unampa mtumishi wako PRAYGOD MGONJA na familia yake. Asante kwa heshima hii ambayo umewaheshimu watumishi wako kama ulivyosema, yule anayekutumikia Baba atamheshimu. Leo tunashuhudia heshima hii tena kwa mtumishi wako kumpatia chombo hiki kwa kazi yako takatifu njema katika nchi yetu na mahali pote, lakini pia kwa ajili ya familia. Asante kwa kanisa, asante kwa baraza, asante kwa kila mmoja jinsi ambavyo Mungu umewatumia kufanya kazi kubwa ya heshima kukubariki wewe kwa ajili ya mtumishi wako. Wabariki kila mmoja, wafunike kwa wingi wa neema na baraka na uzima. Na gari hili twaliweka wakfu sasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lifae kuwa chombo kwa mtumishi wako kwa kazi uliyompa Bwana, ukaliponye, ukalilinde, ajali na hatari zote twazikataa, ukaweka ulinzi na waendeshaji wote, wakalitunze gari hili na kuliendesha kwa utukufu wako. Malaika wako daima watakuwemo katika gari hili wakati mtumishi wako alipolitumia na kuwajalia madereva kuliongoza na kuliendesha kwa utukufu wako na baraka zako. Utukuzwe mno kwa kazi njema na kwa chombo hiki, katika jina kuu la Yesu Kristo naliweka wakfu gari hili tayari sasa kwa matumizi ya mtumishi wako, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Makofi. Amina. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa huduma yako njema, na tunaomba umkabidhi sasa mchungaji wetu. Makofi jamani, anamkabidhi sasa mchungaji rasmi gari lake namna hiyo, pamoja na mchungaji wanakabidhiwa gari. Wakati huo naomba Dr. Kazoka atamkabidhi mama mchungaji funguo ya akiba. Utamkabidhi mama mchungaji funguo ya akiba. Funguo ya akiba anakabidhiwa mama mchungaji. Makofi jamani, tafadhali kwa mama mtu. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen. Basi tunaomba.